Ukiingia jela, kitu ya kwanza, hautawahi pewa sabuni na jela. Nguo yenye unavaa ukiwa remand unajinunulia. Juu unajua huko unavaa hizi tu, unajinunulia. Vitu yani matumizi yako madogo madogo hayo itabidi ujitafutie. Kama hujajitafutia huko, unajua pia kuna watu wameshika. Kuna mtu ameweka huko ni kama kwake, biashara anafanya tu kama kawaida, anauza kama sigara, bangi, nini, vitu kama hizo. Anafanya biashara sasa ako na pesa huko. Sasa aidha ni ukubaliane na mambo yake venye anataka ama uhongane upewe pesa ndio upata better life.
Kuna duka ndani ya remand?
Hey, si watu wako huko wameshika jela. Kuna tu sehemu watu wameshika, unapata mtu anaishi ni kama ako kwake. Yeye anakaa na ako na kama karibu kila kitu anauza hapo. Sasa kama mkate, ukitaka kula mkate Wewe huwezi enda ununue mkate juu sasa utaanzaje na utajua mkate inaingia aje jela?
Unaenda kwake.
Lazima ushikane na hao ndio wanajua venye mkate itaingia jela. Juu jela hata mkate kuingia ni shida, sio rahisi.
Na zinaingia aje?
Eh? Sasa si wanatumia pesa. Unajua Kenya yetu hii ukiwa na pesa hakuna kitu inaweza shindikana. Kama sasa simu haitakiwi jela na ukienda jela iko simu. Na hakuna mahali simu inaruhusiwa jela. Hakuna jela mahali serikali inaruhusu ati mfungwa kuwe na simu, lakini ukienda jela utapata mfungwa ako na simu.
Na zinaingilia wapi?
Si ni maskari? Maskari si wanaingiza simu wenyewe.